Naitwa Tonny Sherman, hivyo ndivyo iko kwa ID.
Wow.
Exactly.
Okay.
Kidogo mtu alikuwa ananiambia wewe tafuta hata jina Okuonkwo. Sijui nini nini. Lakini nikasema acha niende tu na yangu.
Na Tonny Sherman.
Yeah, exactly.
Mbona hukutaka kutafuta stage name?
Stage name sasa, okay, unajua sasa in the meantime tukiendelea na usanii, labda nikifika sasa Churchill. Stage ya Churchill. Ah, hiyo yenyewe hata yangu itakaa kando, nitatafuta jina ingine walai.
So your main dream ni kwenda Churchill Show?
Yeah, mi main dream yangu ni kufika Churchill Show. At least nichekeshe crowd na mbogi mzima, mbogi mingi yani hapo.
Aha.
Unajua kuchekesha ni kazi ngumu. Ushaijua hiyo?
Yeah.
Kwanza unapata mtu ako na stress zake hapo, unamchekesha, amekuia mkali. Ya pili tena amekaza. Inakuwa hadi unashangaa kwani huyu jamaa ako na mbaya mbaya nini?
Nashangaa nini? Rada. Ulianza journey ya comedy when?
Okay, comedy nilianza hapo hivyo nikiwa Raima. Nilianza zin Raima ndio nilikuwa nachangamka changamka. Mpaka watu walikuwa wananiambia we unachangamka alafu unachekesha. So most of the places nilikuwa nimekaa na wasee, naona wanacheka sana. Alafu comments zao wananiambia, "Hey bana, maybe in future hebu try Churchill Show." Unajua Churchill ni kitu ilianza kitambo. So unajua back then mtu akikwambia hebu jaribu Churchill Show ni kama nakutusi.
Sana.
Juu hata TV yenyewe ilikuwa hakuna. Unatembea kwa village mzima unapatana na TV moja na wenyewe mwenyewe ni mkali aje.
Nashangaa unaingia wapi?
Hadi unashangaa ni wapi huku. So hao ndio watu walinipea motisha by the way. So back then in primary nachangamsha tu wasee tu hadi nikaona nyewe niko na kipaji. Hey, so nikiingia high school, ilikuwa sasa ndio niko na hiyo morali. Nafika entertainment kwanza ni mimi kwanza. Ilikuwa ni hivyo.
So yote sasa journey yako ilianza primary, high school hadi sasa hizi.
Hadi sasa sasa.
Umeenda auditions za Churchill ama za any other comedy platform?
Okay, siwezi danganya, sijaifika audition yoyote. Sijaifika kabisa. Mimi zangu huwa nazipiga tu. Ala, but watu wamenipressure ati wewe fika auditions manze, fika auditions. Juu watu wanalia pale online wanasema, "Hey, wewe unatu drive crazy." Watu wengi saa zingine wanacheka by the way, mpaka mimi unajua, okay, mimi nikiwa na wasee saa zingine hata naongea kitu serious lakini wanacheka hadi unashangaa. Saa zingine hata una announce kitu important kama Unye akiwa amesimama hapo by the way, kuna video nilitoa ya Unye ilitembea ile ya nini, who took my mask. Sasa mimi nilitoa nani alichukua shada yangu, ilienda sana wala.
That's amazing. So umetumia online platform like your platform ya comedy.
Yeah. Exactly.
That's super amazing. Na mbona hujaifikiria kwenda auditions za Churchill ama Maisha Magic? They had also an audition.
Ah, yeah.
Mbona hujaifikiria kwenda?
So okay, of late ndio nimeanza kupiga hesabu ya kufika huko na nilikuwa nasema hapa, unajua sasa hii kwa Churchill bado kidogo hakuna.
Sasa hakuna.
So unajua mimi ni kama nimefikiria kama imesimama. But ikirudi nitaenda.
We wish you all the best.
Kabisa walai na nataka.
Na ukienda huko you make us, I mean make your fans proud, make everyone proud.
Exactly. Exactly.
Aha, about now sasa you are long. Unajua wasa comedians wengi hawavaangi venye umevaa.
Oh yeah, exactly.
Like ni unaona kaa Jalasi yake ni suit ya green.
Oh, yeah.
Yako ni hivi.
Ah, yangu si hivi, yangu hata sijakuja na yangu. Yangu ni ya shambani na niliona hapa nitachoma. Nikamna nitachoma. Yangu hiyo ni ya huko. Hiyo ni ya huko. But okay, unajua sasa ni kwa nini hivi? Pia naweza sema wimbo pia yani muziki kidogo pia iko ndani yangu. Unajua wasanii lazima ung'are ng'are hata kama una eni.
Ukweli.
Unang'ara ng'ara, unatembea pale barabarani unasema, msanii ako fiti.
Alikuwa na hizo chains na unasema wewe ni msanii.
Unaona, ngaje hizi kidogo mtu alikuwa karibu anipige ngeta lakini hata si real. Hizi si zile origi.
Umeshout.
Eh?
Sasa kila mtu but kuna origi.
Origi ziko mtaa. Mimi napenda kusema ukweli by the way. Kuna mtu karibu anipige ngeta, ilikuwa shoot fulani. Ilibidi mguu niponye. Nilienda kaa nduthi.
Na musically ulianza lini?
Okay, music nimeanza tu juzi, juzi hapa tu 20 hii last year hii. I think tu hata mtu ndiye aliniambia, wewe hebu come studio tuchape kitu. Sasa mimi nikajikalisha chini na nikajiita meeting, nikajiongelesha nikasema, hey, music. Sasa nikasema acha nifike. Tukaingia studio tukachapa hiyo ngoma. Na ndio nilitokea fiti. Yenyewe sauti yangu si mbaya.
One. Utatufanyia freestyle?
Eh?
Ni lazima, okay, ushajisema ni musician. So Sunset ni lazima mtu akijitangaza talanta yake ameficha ni lazima itoe hapa.
Ehe. Eh. Wow, okay.
So jitayarishe kutafuta lines.
Sasa sawa, wacha nitatafuta lines, haina shida.
Ni changamoto gani umepitia kaa comedian kwa hii venye tuko corona happen and everything, then generation yenye tuko we don't find anything funny. Ni changamoto gani umepitia
Oh, exactly by the way, unajua inakuwa ngumu pia kwanza mwanzo inakuwa ngumu kuchekesha mtu, unajua.
sana?
And then sasa unapata mtu badala ya kuencourage, unajua hapa hivi kwa hii dunia si kila mtu ako fiti.
Kweli.
Ni unajaribu kwa fi. So unakuta umepiga yako kitu, umepiga kitu yako vizuri mpaka wewe mwenyewe umejiamini, alafu ukienda pale kwa comments, wewe si ungeenda tu ulime. Yaani sasa hadi unashangaa. Au na unajaribu ku at least ku make it. So kuna hizo machangamoto. Kwa hivyo mimi naweza ambia watu wana upcome. Na kama mimi sasa sisemi nimeomoka. We fanya kazi yako walai. Najiamini kwanza na ujue God. God ni kitu ya kwanza.
Na sasa juu ushagundua uko na talent ya kuimba, are you looking forward to doing music?
Kidogo music siko sana. Mi kitu sahii naridi kwa mind ni comedy na acting. Music labda mtu aniambie wewe kuna kazi mahali kuja.
Na okay, juu comedians wengi huenda ku MC places.
Yeah.
Wewe una MC, uwe una MC?
Sana. Unajua hata before corona tulikuwa tunakula hiyo pesa vizuri, lakini sasa hii pesa imepotea. Tulikuwa by the Kitengela tulikuwa unachapa show, unatoka na kakitu yako hapo na MC tu na unafanya stand up pia unatoka na kakitu. Sasa siku hizi utaenda usimame wapi kwa super? Chekeshe hapo nani? Kashia.
Tole.
So imekuwa hard by the way na hii nini. Ma MC tu huwa tunafanya MC by the way, mi huwa na MC. Na moso kuchapa stand up pia.
That's amazing.
Yeah.
So do you believe in yourself that much that unaona for real I have what it takes kuingia Churchill?
Exactly, mi niko na hiyo kwanza of late. Hey, hiyo nitwango nini yani? Imeniingia sana mpaka najiamini tu sana. Nasikia tu ni kaki come through. Nitaenda tu hapo na ninajiamini, najua nita
So when you're too platform umechill, you believe in yourself that much.
make it. Sana. Unajua hii corona pia ni kama ilitupea break tuandike mistari. By the way we do write those things, eh. Unajua si okay, content iko hapa lakini sasa venye unazitoa.
Utazipanga.
Yeah, exactly. So kaki come through walai hii corona pia imefanya sasa tuandike vitu, tumekuwa hadi sisi pia kama sisi ni ma students pia tunaandika vizuri sana. Yeah.
Message yako kwa Churchill juu itamfikia tu, unaweza mwambia aje?
Oh. Manze Churchill, manze Daniel Ndambuki. Wewe ni big man manze. Mimi ningependa tu tupe platform sisi kama ma upcoming juu tuko na content walai. Si ati content tunanunua, ziko. Najua you will be watching this manze. Utukumbuke manze. Sisi kama upcoming ni unajua ni ile tunajaribu pia tufikie kama watu kama pale for example Smart Joker. Unajua Smart Joker ni mtu mbigi hapo hivyo. So utukumbuke tu, mimi nakuomba tu, mimi mwenyewe binafsi wacha sasa niombe sasa. Unipe platform ya Churchill Show. Nitawaua. I will kill it. I will kill it.
That's amazing. So the journey kutoka primary and everything, but sa place uliamua I'm doing comedy on serious, serious note.
Yeah.
Ni breakthrough gani umepata nayo?
Tangu yo, can you come up again?
Tangu uanze comedy, what's that one thing unaweza sema wa hii kitu, hii video ndio nilifanya ikafanya nikuwe watu wanijue?
Oh. Oh, saa we kuna sasa video fulani nilifanyaga. Hii video ilikuwa hivi. Yaani hata before, yani hata tuseme actually ni video mbili, ni videos mbili. Moja ilikuwa yani ni mdenge fulani wangu, nilikuwa naenda kumhug hivi, though tulikuwa kwa kinyozi fulani. Then msee anakaa nyuma anataka kuhug dem yangu. He, sema kumkula blue tick. Nilimweka kando yani, sasa kwa background hadi hii kitu ilikuwa by the way kitambo ni shoot ilikuwa cameraman anaisha nacheka. So mimi najaribu kuambia denge yangu huyu asikuaga kuna kunguni. Acha ende hivi. Yaani hiyo video ili ni nice alafu ilienda sana.
So ndio video yako unasema ilisambaa.
Hiyo ilienda sana. And then hii sasa hiyo of late nilitoa ya challenge ya Unye. Hii nilitoa challenge ya Uhuru hii akiongea last kuhusu hiyo COVID measures. Nilitoa challenge yake hapo, unajua sasa ile alikuwa anatafuta mask yake pale. Sasa mpaka sisi tunashangaa president anatafuta mask.
Iko wapi?
Iko wapi? Nani ameenda nayo? Sasa hapa mimi nikakam na idea fulani. Hata mimi nikuwe Unye na nitafute shada. Shada imeenda. Nani you took my weed. Sasa niliweka hapo hivyo five shamba, five weed farms under lockdown. Then hiyo video ilienda sana, ilipostiwa. Sasa mimi kitu naomba tu hizo ziendange tu na zifikie Churchill tu mwenyewe. Nasemange this guy is lit.
That's amazing. Ni comedian mgani you look up to unasema ai pia mimi nikifika hiyo place amefika I'll be really thankful, ama hata umpite?
Okay, mi na look up to YY. YY big man pia kutoka home. Manze mi napenda tu mi stage zake mi venye alikuwa na chapa vitu zake stage. Zilikuwa zina ni nice. As in ni vitu zina flow na watu wanabambika. So at least unakuta Una bring that hiyo una attract wase yani. Alafu unachekesha mbogi. Unajua ukishachekesha mbogi ni hivyo umefurahisha. Yani mtu ukitamwongelesha mtu hivi acheke, hiyo umembamba. So mi nampenda sana by the way YY. Na pia bila kusahau Adhis na Smart Joker. Those are the people I'm looking up to.
That's amazing. Big them up.
Yeah.
Who is your mentor in comedy?
My mentor sasa ni Smart Joker mwenyewe. Na pia Adhis Jojo, but moso Smart Joker. Manze ni msee real. Ni msee akiamua kuku help ni hivyo.
That's amazing. Wasalimie sana ukirudi, salimia Smart Joker, mwambie Sunset tumemsalimia na akuja tutembelee.
Kabisa jo.
Tutamtafuta pia yeye. Advice yenye unaweza pea mtu anafikiria kuanza comedy saa hizi?
Hey, mtu anaanza saa hizi. Aanze tu. Lakini as in akue yeye yani. First of all be yourself. Believe and then believe in yourself, eh. And then uta make it tu. Alafu wao watu huwa wanajaribu kukupush down, do away with them. Na pia wanasemanga sijui, oh, haters the people that make us famous. Pia usiwatenge sana. Ukitoa kitu kwanza hao ndio wa kwanza kuwarushia. Wawekee hapo hivyo wacheki waone una so.
Unasonga.
So mi wenye wana come sahi. We chapa kitu, we jijue kwanza na ujiamini na uchape kitu ilale. Hata sisi itatufikia na tutacheka.
It was very fun having you here.
Thanks.
Watu wenye wanataka kukupata kazi yako wakupata wapi?
Oh. Kwa platform zote mimi naitwa Tonny Sherman. YouTube pale unaongeza tu mwisho 034. By the way, the reason why niliweka hiyo 034 ni account nimekaa stand, nimekaa, nimestay hapo hivyo. So YouTube Tonny Sherman 034, IG Tonny Sherman 2. Sijui hiyo 1 ako wapi, but ni 2. Facebook ni Tonny Sherman. Nini ingine?
Twitter. Wewe si wa kutroliwa.
Twitter, hata ukisema Twitter nitatoa hii madigaga hapo watu wanione vizuri. Twitter by the way siko Twitter.
Una hiyo roho ya kutroliwa.
Hey, na hata si feel hadi kukua huko.
Ah, it's okay. Twitter si ya kila mtu. For real, Twitter si ya
Si ndio? Hata Prezo mwenyewe hayuko huko ama?
ako.
Ako?
But Twitter si ya kila mtu.
Hey, manze si mi personally siipendi. Yeah.
It's a wrap for us guys here. But freestyle ya wimbo.
Hey, nilikuwa nafikiri umesahau hiyo guy.
Sijasahau. Na before tuende, are you single, dating, situationship?
Sasa mi yangu ni complicated, but okay, me I'm dating for sure. I really love my girlfriend.
Ah.
She goes by the name Faith. Ya pili sasa utumie yangu ya mwisho. For example.
Okay, sawa. Faith.
Oh, by the way, before I forget, hii ni siku yake ya kuzaliwa leo. I wish you all the best.
Gosh! Message ya happy birthday. You can just leave it.
Kwanza hata naweza shika hii, eh?
Of course.
Manze, my love, eh? I really love you. I have a very happy, happy birthday. Najua nikikuja hapo nitakuja na ma goodies goodies. Nitakuletea ma nini inaitwa ma surprise. We enjoy siku yako alive. I really love you.
That's a very, very nice message. Anyway, where are ours? So, Faith, just have a blast happy birthday from my Sunset, from your guy. And it's a wrap for us, guys.